Mlango wa 36 kitabu cha Isaya, kichwa cha somo la leo kinasema ukianza kutengeneza na Bwana maadui watainuka. Ukianza kutengeneza na Bwana adui huinuka. Tumesomewa mistari ni mingi ya mlango wa 36, iko 22 kitabu cha Isaya. Ni habari nitakuja kwenye somo kabisa kwa undani na tutajifunza mambo mengi mazito kwa hiyo lakini tusikize utangulizi kusudi tuelewe mazingira na maana na umuhimu wa neno hili katika maisha yetu. Tuko kwenye mlango wa 36. Mlango wa 36 ni sehemu, naweza kusema ni kama sehemu ya pili ya kitabu cha Isaya. Mlango wa kwanza mpaka mlango wa 35 tulipoishia wakati uliopita ilikuwa ni sehemu kama ya kwanza ambapo Mungu alikuwa anahubiri vitu mbalimbali kupitia kwa kinywa cha Isaya kwa habari za wana wa Israeli, taifa la Yuda, dhambi zao, matumaini, Mungu ataka vitu mbalimbali vilikuwemo. Tulijifunza mpaka mlango wa 35. Ni milango mingi kwa kweli. Kuanzia mlango huu wa 36 na 37 wiki ijayo na 38 na 39, milango hiyo minne ni habari Mungu anakuwa haneni na taifa lote. Ni habari za mfalme mmoja mzuri, mwema kabisa. Siku za mwisho mwisho za ufalme wa Yuda alikuwa anaitwa Hezekia. Aliyetengeneza na Bwana. Taifa lile la Mungu lilijiharibu kabisa. Lakini nyakati za mfalme Hezekia ambazo zimeelezwa kwenye huu mlango wa leo wa 36 na 37, 38, 39, milango ine mfululizo ni habari sasa za matengenezo ya Hezekia kwa taifa la Mungu na hata lile taifa jingine kwa inaitwa taifa la Israeli, ufalme wa kaskazini. Kuna namna fulani naye alitengeneza, alikuwa taifa lake lakini nako alipeleka nguvu zake zilienda mpaka huko. Sasa katikati ya matengenezo haya ndipo tunaona kwenye mlango wa leo tutaona maadui wa Hezekia. Mtu mwema kabisa, mfalme mwema mwenye amefanya vitu vikubwa, tu vigusa vichache vitu alivyofanya sehemu kwenye vitabu vingine vya Biblia. Na ndivyo tunavyohubiri Biblia. Husomi sehemu moja peke yake. Lazima upate hoja iliyoungana kutokea katika neno lote la Mungu. Kwa kadri inavyowezekana. Kwa hiyo huyu Hezekia kwenye hii milango minne, lakini kwanza na huu wa leo, anatengeneza na Mungu, anatengeneza Mungu kwa niaba ya taifa lake, lakini katika kipindi cha matengenezo ndipo maadui tena wa kutisha. Mfalme wa Ashuru anakuja na vitisho, na kweli havikuwa vitisho vya bahati vya mchezo mchezo, hapana, ilikuwa ni vitisho vya kuangamiza. Hakuwa na tofauti na mfalme Nebukadnezar aliyokuja baada ya miaka kadhaa baadaye. Ilikuwa ni hatari. Kwa hiyo tunaona. Unaweza kusema sasa twende. Okay, nimalizie utangulizi huu pia. Ukianzia mlango wa 40 baada ya hii milango minne ya Hezekia hii, itakuwa ni sehemu kama ya tatu ya kitabu cha Isaya kuanzia mlango wa 40 mpaka mwisho wa mlango. Na nitangulia pia kukumbusha au kusema mara nyingine tena kwamba kitabu cha Isaya kina milango 66. Ni sawa sawa na Biblia. Biblia ina vitabu 66. Na mara nyingi ukianza kuangalia mlango wa kwanza kitabu cha kwanza, mlango wa 8 na kitabu cha 8, mlango wa 20 na kitabu cha 20 cha Biblia, huo kuna namna kuna kaufanano fulani. Kwa mfano mlango wa 40 baada ya hapa utaona baada ya kufika huko utakapofika huko utaona kwamba inataka kufanana na ndipo mwisho wa vitabu, mwanzo wa vitabu vya Agano Jipya vinapoanzia, ndio Mathayo inapoanzia. So Agano la Kale na vitabu 39. Kwa hiyo baada ya milango 39 hii mlango wa 40 utakuwa unaongea vitu vinavyofanana na Agano Jipya. Ujio wa pili wa Yesu Kristo, ujio wa kwanza wa Yesu Kristo kama Kristo alivyokuja mara ya kwanza inavyoelezwa kwenye kitabu cha Mathayo. Nani ameelewa hapo? Kwa hiyo ni maajabu na miujiza ya Mungu katika neno lake ambayo sio rahisi kuiona wakati mwingine mpaka wewe unasoma sana Biblia. Hem tuende katika kitabu cha twende haraka haraka. Ningeweza kwenda kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 16, 18 hapa, lakini tuende kwenye Nyakati. Nyakati wa pili mlango wa 29, nitasoma mistari michache michache ili kusudi tuelewe ni nini kinaendelea. Na huu ndio usomaji wa Biblia. Ni Mkristo yupi ataenda kwenye kitabu cha Nyakati kwenda kutafuta nini huko? Twende sisi. Twende. Je, ni sisi pekee yetu na yote yule ambaye ana neema hiyo? Ni kwa neema zake Bwana tunaweza kufanya yote haya. Sio kwa nguvu zetu. Mungu anaweza akatufumbulia macho yetu ya rohoni na ya nyama tukaweza kuunganisha na kuelewa makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Na ndiyo maana ya Biblia.
Mstari wa mlango wa 29, tusome mstari ule wa pili, anasema hivi. Mlango wa 29 Nyakati wa pili, mstari wa pili Biblia inasema akafanya yaliyo adili machoni pa Bwana sawasawa na yote aliyofanya Daudi baba yake. Huyo ni nani? Ni Hezekia. Akafanya yaliyo adili. Sio watu wengi kwenye Biblia utakaosikia, hasa wafalme wale au watu mbalimbali wanaoshuhudiwa na neno la Mungu kwamba walifanya yaliyo adili. Wanadamu wengi tunaanguka, tunapungukiwa. Sio watu wengi utakuta maneno haya wanasema kwa habari za Musa, wanasema kwa habari za watu wachache wachache. Daudi wakati mwingine hafikii hata kiwango hicho. Lakini tunamwona mstari wa tatu anasema hivi. Tuko tunajenga hoja ya tunatengenezaje na Bwana na adui anainukaje. Hii habari ya matengenezo mema, utendaji mwema wa Hezekia mfalme hayaelezwi kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 36, lakini tunayakuta kwenye Biblia sehemu nyingine. Kwa hiyo tunataka kuona ni nini kilikuwa kinaendelea kwenye maisha yake. Mstari wa tatu anasema hivi. Yeye katika mwaka wa kwanza wa kutawala kwake, katika mwezi wa kwanza, hem sikiliza hicho kifanya. Yaani ameingia mamlaka tu. Ndani ya mwezi wa kwanza, ndani ya mwaka wa kwanza. Yaani huyu hajaanza hata kuenjoy utawala. Unajua alichoanza nacho ni nini? Akafungua milango ya nyumba ya Bwana. Wakati kabla yake, wakati wa kabla ya Hezekia, Hezekia kabla yake. Baba yake alikuwa anaitwa Ahazi. Baba yake Hezekia. Alikuwa Ahazi, yes. Kabla ya Hezekia alikuwa kwa nani? Kwa Yotham. Tutaangalia. Nyumba ya Mungu, hekalu la Yerusalemu lilifungwa, lilipigwa makomeo. Maana yake kiroho ni nini? Ni kama leo hii naweza, okay, kanisa la Mungu halitakalifunga kabisa. Lakini utendaji wa kanisa la Mungu kiroho sio ule ambao Mungu anautaka. Kiroho ni kama limefungwa. Unapoona jana nilikuwa naangalia siku na nabii mmoja, hebu sikiliza kitu alikuwa anakisema. Tena naongea kwa kujiamini na makofi mengi na sifa nyingi na kushangilia kwingi na shangwe nyingi, anakuambia hao wahubiri wanaokuambia kuna mwisho wa dunia, wapuuzi, wajinga. Tusome kitabu cha Mwanzo sijui mlango wa 8 ni. Kanisa limefungwa. Roho za wanadamu zimefungwa. Huwezi ukawa unashindwa kuhubiri, kusoma neno la Mungu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo kupitia Biblia yote ukaniambia kwamba mlango umefunguliwa sawa sawa. Labda matundu mawili matatu yapo, lakini naweza kusema kanisa limefungwa. Nani anaelewa? Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi mlango wa 38. Mlango wa 138 mstari wa pili anasema Bwana umeliinua juu sana neno lako zaidi kuliko jina lako. Huwezi ukamuinua Mungu, huwezi ukamuinua nje ya maneno ya Mungu, na huwezi ukayakata vipande ukasema Mungu akafurahishwa na wewe hata kidogo. Sema tu Mungu ni mwenye rehema. Ni Mungu hachukui kisasi chake haraka. Lakini naweza kusema kwamba tuko kwenye nyakati. Anasema tazama siku zinakuja, Amos inasema siku zinakuja ambapo kutakuwa na njaa ya neno la Mungu katika nchi. Ndizo nyakati tunazoishi. Makanisa yamefunguliwa mengi ndio. Kwa hiyo tunaona lakini neno la Mungu limefungwa. Sasa kunachohubiriwa ni hekima ya wanadamu, ni saikolojia. Juzi nilikuwa nahubiri kitabu cha hivi karibuni tuko kwenye kitabu cha Ufunuo. Anatoka mtu anakuambia wewe toka uje tukufundishe Biblia uache kusema uongo. Mpuzi. Mjinga. Mjinga kabisa. Kwa sababu hujaeleza habari za exegesis of the Bible, hermeneutics of ni upuzi. Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa pili, na anaanzia mlango wa kwanza, ni milango mitatu yote ya kwanza. Anasema hatulihubiri neno la Mungu kwa hekima na ufahamu wa wanadamu. Sio kwa ufahamu wala sio kwa ushawishi wa maneno kwamba tunajua exegesis of the Bible. Ni ujinga. Ndiyo sababu naiona dunia iko kwenye giza la ushoga kwenye uso wa dunia. Kwa sababu Roho wa Mungu anayetembea katika neno la Mungu amefungwa kiroho. Amefungwa. Je, roho anafungwa pa? Amefungwa ndani ya mioyo ya wanadamu.
Anasema tazama anasimama mlangoni nabisha hodi, mtu afungua naingia kwake. Sasa tukifunga milango yetu, Mungu huyu anakaa wapi? Nani ananielewa? Tunaona kwamba kwa hiyo tunaweza kuendelea na mistari mingi. Hem tuende kwenye mlango wa Nyakati, turudi kwenye Isaya. Twende mstari wa 20 pa. Tulipokuwa kwenye Nyakati wa pili mlango wa 29. Mstari wa 20 anasema ndipo Hezekia mfalme akaamka mapema. Huyu mtu ni mfalme lakini halali na kupitiliza. Anaamka mapema akakusanya wakuu wa mji akapanda nyumbani mwa Bwana. Yuko anafanya mambo ya Mungu makubwa. Ndiye aliyefanya Pasaka ilikuwa haijafanyika tangia nyakati za kina Selemani. Kwa wiki mbili Mungu alikuwa amesema Pasaka yao ilikuwa ni siku 7 lakini akafanya siku 14 kama wakati wa Selemani. Mstari wa mlango wa 30 mstari wa kwanza anasema hivi: Hezekia akatuma wajumbe wa Israeli wote kwa Israeli wote na Yuda pia, akawaandikia nyaraka Efraimu na Manase. Hata hao watu walishajitenga muda mrefu wakati wa Rehoboam. Nyuma kabisa waje nyumbani mwa Bwana maana nyumbani mwa Bwana Yerusalemu ili wamfanyie Bwana Pasaka Mungu wa Israeli. Huyu ni mtu anatengeneza na Mungu. Huyu ni mtu anafufua vilivyokufa. Huyu mtu anampendeza Mungu. Lakini katikati ya mema yote haya adui hivi unajua kwamba Kristo alimpendeza Mungu kuliko mwanadamu yote yule? Lakini adui zake waliinuka wakati wa maisha yake yote. Adui za Paulo ni wengi kuliko adui zangu na wewe. Nani anajua hivi? Yeah. Anasema there are many adversaries. Wanasema sana King James. Kwa wakati mwingine ukiona nimesahau maneno ya Kiswahili mnisamehe. Ane nitakuwa na tafsiri. Anasema nina maadui wengi, nina watesi wengi. Sasa ngoja nikwambieni. Utakapo na ni jukumu letu na mimi na mwingine yeyote unatufuatia kutoka mbali. Utakapo kumbuka na kuanza kutengeneza na Mungu. Labda tulikuwa tusahau Mungu, labda tulikuwa hatusomi neno la Mungu, tukaanza kusoma neno la Mungu. Labda tulikuwa tunaenda tu kwenye tunaenda na Biblia kanisani, tumeweka makwapani, tumeweka mistari miwili, sehemu mbili tatu tulizozoezwa, Zaburi ya 23. Lakini ukaanza kusoma mwanzo mpaka Ufunuo bila kuruka, au ukiwa unaruka unaparudia ni kitabu kile, unaweza ukajikuta kunatokea maadui. Je, watakuja kwa namna gani? Siwezi nikakusemea. Kwa sababu shetani naye yuko macho. Shetani hupendezwa na Wakristo ambao wana Biblia lakini hawaisomi. Wanampendeza kweli kweli. Wanaoitafutia sababu, hii ni agano la kale. Biblia inasema hakuna agano la kale, ni maagano yetu wote. Tunaokolewa na agano jipya. Ni agano linalofanya hii ndiyo msingi. Hakuna agano jipya bila agano la kale. Exactly. Hakuna nyumba bila msingi. Je, tunalala kwenye msingi? Hapana. Tunalala ndani ya nyumba, tunaishi ndani ya nyumba, lakini msingi wa ile nyumba ni msingi wake, sio zile kuta ambazo ndio tunaweza na agano jipya. Ukianza kuacha pombe labda, ukaanza kutengeneza na Mungu, ukaanza kukaa vizuri na Mungu, ukaanza kuchukia dhambi, ukaanza kujawa na neno, kutafakari Mungu mara nyingi, ukaanza kuwa karibu na Mungu wako. Biblia inasema mkaribieni Bwana Mungu naye atawakaribia. Ukaanza hata ukiingia kwenye wokovu. Wokovu ni sehemu kubwa, labda sio kumkaribia Mungu moja kwa moja, lakini ni kuzaliwa katika nyumba ya Mungu. Kuzaliwa ndani ya Mungu hakuna maana kwamba tumemkaribia sana. Hapana. Kumkaribia Mungu ni kuanza sasa mbali na kuokolewa, lakini ni kuanza kuielekeza miili yetu, fikra zetu, matendo yetu, macho yetu na nini katika mapenzi na makusudi ya Mungu kupitia katika neno lake. Ukaanza kuona unasoma Biblia. Ukaanza kuomba, ukaanza kumlingana Mungu sawa sana na neno lake. Usishangae adui akainuka. Lakini ngoja nikwambie, kwenye mlango ujao, mlango wa 37 na mpaka 39, tunaona kwamba adui hata atakapokuja, unapokuwa karibu na Mungu wako, msaada wako upo. Unaweza ukachelewa kuupata. Kwani msaada wa Ayubu uliwahi kuja? Ulichelewa, lakini ulikuja. Na ndio tuuzoee wakati mwingine utendaji wa Mungu.
Kwa hiyo nakuomba usimame mimi na wewe na wewe unayetufuatilia. Hem, twende sasa katika, ilikuwa ni utangulizi mrefu kidogo. So unajua kama kawaida ya Kristo watu elewe mambo vizuri, lakini tunapotoa utangulizi ni rahisi sasa kuelewa ule mlango na hoja zilizo. Hoja ya kwanza inasema pamoja kichwa kikubwa tulishasema kwamba tunapoanza kutengeneza na Mungu. Mwanzoni ngoja nikwambie vile vile. Shetani anatafuta pale mwanzo kwa sababu anakuwa anakukatisha tamaa. Lakini ukikomaa ukangangana, baadaye anafika sehemu fulani anakata tamaa. Kabisa. Pale mwanzoni ndipo atakuletea ndoto mbaya. Nenda, mimi ninajua watu wengi waliookolewa baada ya kulikiri jina la Yesu Kristo, wameamini wakaokolewa, wakaenda kubatizwa. Bwana, wiki zilizofuata maisha yao yalikuwa magumu sana. Shetani hakuachi. Lakini ukikomaa mwaka wa kwanza wa pili anafika sehemu fulani anasema huyu sasa badala ya kupoteza nguvu zangu kupambana huyu mtu mwaka wa pili bado simuwezi, anaachana na wewe, anaenda kushughulika na wengine. Anao wengi. Hoja ya kwanza inasema vitisho vya adui na kujitutumua kwake. Adui wakati mwingine haji kwamba kweli ana nguvu na kukutisha kabisa. Hapana. Anakuwa ni kujitutumua na kuambia maneno, unaniweza, unajua mimi nitakumaliza, nitakufanyia hiki na hiki. Kwa mfano shetani anatushambulia mara nyingi kwa ndoto. Watu wengi unaweza kusema wangapi? Sijui idadi, ni wengi. Wewe unayetusikiliza unaota vibaya. Nitakwambia ukweli. Na unadhani ni ndoto za Mungu, hapana, ni mapigo ya shetani wakati mwingine. Watu wengi shetani zile ndoto anaweza asifanye kitu chochote, lakini ni vitisho. Miongoni mwa vitu adui anaweza kufanya. Na hapa siongelei adui ule uadui unaofundishwa makanisani, hapana. Ni maadui kwa sababu tumekuwa rafiki wa Mungu. Kwa sababu tunampendeza Mungu. Sasa sawa ndio ni wakosefu, lakini tunayatafuta yanayompendeza Mungu. Lazima watatokea maadui wa namna hiyo, lazima wapate. Ndio akina Herode kwa Yesu. Ndio akina Pilato kwa Yesu. Ndio wale mafarisayo kwa Yesu Kristo. Ndio mafarisayo kwa Yohana Mbatizaji. Ndio Wayahudi karibu wote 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 kwa Paulo, Yahudi mwenzao. Kwa hiyo mashambulizi ya shetani ya adui, of course Babylon shetani, nyuma yake lazima awepo shetani, lakini tunamsema ile tunayemuona wakati mwingi anakuwa sio kitu halisi, ni vitisho, sasa vitisho, ahadi za kumaliza, lakini ni na kujitutumua. Yani kimo chake kiko hapa, anakuambia mimi niko hapa ukaogopa. Ninazo connection kubwa. Yani mimi na connection hapa, makao makuu yote ya polisi wako mikononi mwangu. Mimi niko na wakati mwingine hata ukiwauliza makao makuu ya polisi ni wapi hapajui. Lakini anakutisha tu. Jamani, vile vile wewe waambie wasiwasi mwingi. Hasa unapokuwa unamlingana lingana Mungu. Wasiwasi mwingi, vitisho vingi, hofu nyingi, huwa nyingi hazina mantiki, ni za uongo na huwa hazitimii. Unafikiri nitafanywa hivi, nitafanya hivi, kumbe haipo. Lakini vitisho vitakuja, kujitutumua kutakuja. Hebu angalie kuanzia mstari wa kwanza pale. Anasema mstari wa 37. Hebu ngoja nisome yote kwa pamoja. Mstari wa kwanza mpaka 35, mpaka mstari wa 5 anasema hivi. Isaya 36 anasema hivi. Ikawa katika mwaka wa 14 wa kumiliki kwake mfalme Hezekia, Senakeribu, unakumbuka mwaka wa kwanza ndo alianza kutengeneza na Mungu. Mwaka wa 14 ndo anashambuliwa. Wakati ambapo alikuwa ameshaanza kufanya nini? Kupumzika, kuenjoy maisha. Senakeribu mfalme wa Ashuri akapanda ili kupigana na miji yote ya Yuda yenye boma akaitwaa. Mfalme wa Ashuru akamtuma amiri toka Lakishi hata Yerusalemu kwa mfalme Hezekia pamoja na jeshi kubwa. Unaona kitu anachokuja, anakuja na jeshi kubwa. Tuendelee. Naye akasimama karibu na mfereji wa birika ya juu iliyo katika njia kuu ya kuendea uwanda wa Dobi. Hii kitu tuliona kwenye mlango wa 7, mfereji wa juu na nini. Wakamtokea Eliakimu mwana wa Hilkia aliyekuwa msimamizi wa nyumba ya mfalme, na Shebna mwandishi na Yoa mwana wa Asafu mwenye kuandika tarehe. Yule amira akawaambia, haya mwambieni Hezekia kwamba mfalme mkuu, uko si kujitutumua. Huyu anajipa cheo cha Mungu. Huyu anajiita baba mtakatifu. Kwanza sio baba huyo mtu, pili sio mtakatifu. Kwa ni vyeo vya kujitutumua. Mfalme mkuu ni Mungu. Mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru asema hivi, ni tumaini gani hili ulilolitumainia? Nasema mashauri yako na nguvu zako kwa vita, Ni maneno yasiyo na maana, basi unamtumaini nani hata ukaniasi mimi? Hivyo yote ni vitisho, anajitutumua, lakini na hili jeshi utaona kwamba sio kubwa. Yamkini alituma jeshi lote. Kwa sababu hili jeshi lilipokuja kurejea lilikuta tayari alishapigwa kwenye miji mingine. Ni sana kwamba mtu unapigana na adui upande huu, ukachukua kila jeshi kusudi umtishie, ukaja ukakuta kwamba nchi nzima kwa sababu ulichukua wote umewapeleka upande mmoja, huku nchi nzima imeshatekwa. Ndivyo ilichomkuta. Kwa sababu alikuwa hana huo uwezo. Akajitutumua. Kwa hiyo tunaona kwamba anakuja na hilo jeshi kubwa ambalo nalo alikuwa kama amelipanga vibaya. So kama nilivyoeleza alipigwa, alikuja akakuta mfalme wa Ethiopia ameshaenda kumpiga kwa sababu aligundua kwamba jeshi alipo limeenda kumtishia Hezekia. Huyu mfalme wa Ashuri Senakeribu. Tunaona vitisho. Twende katika hoja ya pili. Unaona kwamba haya maneno yote ni vitisho. Hoja ya pili inaanzia kwa sababu nimeshatoa tangulizi mrefu nisije nika. Hoja ya pili nasema uzushi na uongo wa adui. Pamoja na kujitutumua. Kujitutumua, utaniona, utajua mimi ni nani. Watu wangapi wanakuambia utajua mimi ni nani na wakati si chochote hao watu? Ni wengi. Ni wengi. Wewe nikuulize wewe uliyeko hapa na wengi wanatufuata. Ni kitu gani kinachokutia hofu sana ambacho nadhani Mungu hakiwezi? Hakipo. Hakipo. Hoja ya pili ni uzushi na uongo wa adui. Mstari wa 6 na wa 7. Pamoja na kujitutumua, pamoja na kuja na kelele nyingi, anatengeneza habari za uzushi na uongo, na sio kujizushia kwamba ana nguvu peke yake, hapana. Anaanza kukutuhumu wewe na mimi, wewe unayejaribu kutengeneza na Mungu vizuri kama Hezekia, anaanza kukuzushia vitu. Anaanza kuzushia. Kwa mfano kama mimi ninavyohubiri, naweza nikahubiri, sasa nitahubiri kitabu cha Ufunuo ambacho kimewashinda Wakristo wengi. Mtu anatoka anasema wewe nabii wa uongo, ni uzushi. Sijawahi kuwa nabii wa uongo. Na haliniumi kwa sababu halina uhusiano. Kwa hiyo wala I don't care. Kwa hiyo lazima kuzushia. Mstari wa 6 anasema hivi: tazama unaitumainia fimbo ya mwanzi huu uliopondeka, yaani Misri, ambayo mtu akiegemea juu yake humuingia mkononi na kumchoma, ndivyo alivyo Farao mfalme wa Misri kwa watu wa mtumainio. Lakini ukiniambia tunamtumainia Bwana Mungu wetu, je, si yeye ambaye Hezekia ameondoa mahali pake palipoinuka na madhabahu zake, akawaambia watu wa Yuda na Yerusalemu, sujuduni mbele ya madhabahu hii? Sasa hivyo vitu vyote ni uzushi. Anamwambia hao watu, yani labda nieleze kilichoendelea, inawezekana tukawa tuelewe vizuri hiki. Hezekia ana wawakilishi wake hao kina Yoa, kina Shebna, kina Hilkia na walikuwa kama wanne. Ambao ni kama ndo mawaziri au wanasheria wake na nini. Kwa sababu sio lazima kila tukio mfalme aende. Kwanza alikuwa hajaja mfalme, alikuwa amekuja tu amiri au mpiganaji, Kwa hiyo anakutana na watu wawakilishi kwa wawakilishi. Ni kama waziri na waziri wanakutana. Yule aliyetuma, aliyekuja kuleta taarifa za uzushi na mashambulizi, anakutana na hao watu. Wanaanza kuzusha hapo Hezekia hata hayupo. Kwamba Hezekia kwanza, kitu cha kwanza anatumainia Misri. Yaani nguvu zake zote ni kwa Farao. Wewe kwambie hiyo ni uongo. Hezekia alikuwa mfalme ambaye hata siku moja hakuwahi kumtumainia Farao. Kulikuwa kuna wafalme waliowahi kuwatumainia mafarao. Lakini yeye alikuwa anamtumainia Mungu na tumetoka kuona kazi yake ya kimungu. Nani ananielewa? Kwa hiyo anamzushia. Leo hii mtu akitaka labda ndani ya ndoa, mtu akitaka kuleta fujo ndani ya ndoa, labda ni mke au ni mume, anaweza kaingiza uzushi akasema huyu nilikamata meseji zake nyingi chafu. Hata kuzushia tu. Hata kuzushia. Na mara nyingi Uongo huingia kwa watu wasio na hofu ya Mungu. Uongo kama anaofanya huyu amiri aliyetuma na Hezekia, amini na Senakeribu mfalme wa Ashuru. Mfalme wa kaskazini alikuwa jirani, alikuwa ni jirani na Israeli na Yuda na Israeli. Anakuja na uzushi. Anamwambia huyu mtu anatumainia miungu ya Misri na Farao. Huo ni uzushi. Wewe nikwambie, ukimtumainia Mungu usijiue au ukakata tamaa sana ukisikia watu wanakuzushia kitu ambacho hujawahi kufanya. Usijiue wala usikate tamaa. Kwa sababu isipofanyika itakuwa kwa kweli ni mara chache sana. Nakwambia ukweli. Lakini tunaona pia mstari wa 7 wa 6 wanasema anamtumainia Farao. Na wanamzusha wanasema Farao ni kama kijifimbo ambacho ni kama unataka kukiegamia kifimbo, labda kama sehemu ya kupata nguvu ukakiegamia au kama umechoka. Badala ya kukusaidia kikakushika kikakutia nguvu, kinavunjika vipande vinakuchoma. Ndicho anakuonyesha wewe ni wewe mpuuzi. Bana hai kama wanamtukana. Mfalme mwema Hezekia. Kwa hiyo tutakuja kugundua kwamba wanadamu wote tuna mapungufu. Tutakuja kuona mapungufu ya Hezekia huko mbele. Lakini jumla katika yote ni mtu mwema. Hoja nyingine, mstari mwingine wa 7 anasema lakini ukiniambia tunamtumainia Bwana Mungu wetu, je, si yeye? Anasema huyu anamtumainia nani? Hezekia. Amini Farao ya Misri. Wa Misri. Na kama sio Farao, huyo ni mwongo sasa. Umetoka kusema kwamba ni kwa Farao. Alafu unasema kama sio kwa Farao, basi kama anadai sio Farao na ni Mungu wake, basi je, si ndiye Hezekia huyu huyu alienda kavunja madhabahu ya huyu Mungu? Sasa huyo Mungu tena anavunja madhabahu yake alafu anamtumainia. Hiyo nayo ni uzushi wa pili. Hezekia alivunja madhabahu ya mashetani, ya miungu yote iliyokuwa mabaali, akafungua milango ya hekalu na madhabahu ya Mungu wa mbinguni. Huo uzushi wa pili. Wewe mwambie tegemea kusingiziwa. Inauma ndiyo, vumilia. Ukizidiwa sana tutakuja kuona wiki ijayo mlango wa 37, chukua yale maneno yote ya uzushi, kama ni barua ya vitisho, kama ni nini, nenda kaisambaze mbele za Mungu, mwambie Mungu angalia nilichozusha. Muonyeshe. Kwani kuna sehemu ambapo macho ya Mungu hayaoni? Nenda kitandani kwako, nenda chumbani kwako, mwambie Mungu angalia. Angalia hizi message, angalia barua hii, angalia huu wito wa polisi nilioitwa, angalia uzushi wote huu. Mungu shughulika nao. Mungu atashughulika nao. Kwa hiyo wewe baba utazushiwa kama Hezekia alivyozushiwa. Utaambiwa hii ndio amekufa kwa sababu huyu baba hana upendo. Huyu baba hatoi matunzo. Huyu mwanamke hazai. Unaweza kukuta asiyezaa ni mwanaume. Huyu binti we kijana vyovyote vile. Kwa hiyo na mambo mengine mengine. Hoja ya tatu inaanzia mstari wa 8 mpaka wa 10, inasema adui, yote hivyo ni vitisho, yote hivyo ni mashambulizi. Tunapoanza kutengeneza na Mungu, tunaona adui anakuja nini? Hoja ya kwanza tunaona adui anakuja kwa kujituma. Anakuja kwa uongo na uzushi. Tunaona vile vile adui atakuja na ahadi hewa. Ana mbinu nyingi na hizi nitakazotaja kwenye mlango wa 36 sio kusema kama ndo zote. Ani zile zilizoandikwa kwenye mlango huu. Ungeniambia nisifundishe somo, ingeenda sehemu nyingine kwenye Biblia ungekuta adui ana mbinu nyingi, moja wapo ndo hizi tunazotaja. Hizi tukizijua na kuzishinda ni tosha kwa sehemu. Tutakuja kukutana na nyingine. Lakini hoja nyingine tunayoona adui atakuja na ahadi hewa. Kama nitakufanyia hiki, nitakufanyia hiki. Leo hii kuna mabinti wanaolewa kiuongo uongo, wanadanganywa. Anakuja anadanganya kijana anamwambia ndakuja maisha yetu yatakuwa hivi, kuna gari. Yaani anakuambia maisha mazuri kumbe anakudanganya. Anakuja na uzushi.
Na hadi hewa. Anakuambia harusi itakuwa Dubai. Na binti nao akishasikia harusi inafanyika Dubai au sehemu za juu juu, sijajuaga faida yake ni nini, utafikiria yani sijui. Mimi nadhani jinsi unavyoendelea kutafuta sehemu za kung'aa sana, utafiti unaonyesha ndipo uwezekano wa harusi kuharibika. Amini ndoa ile kuharibika ndipo. Kuna mtafiti mmoja, msikia kitu cha ajabu. Mtafiti mmoja sio mmoja, tafiti nyingi tu za kijamii, sio za kidini. Za kijamii, za kisayansi, lakini imeonyesha kwamba uhusiano ukubwa wa bajeti iliyotumika kwenye harusi inapoongezeka, wingi wa bajeti unaendana na maisha mafupi ya ndoa. Kwa mfano, ndoa iliyotumia milioni 5 inaweza ikaishi miaka 3, iliyotumia milioni 10 ikaishi mwaka mmoja na nusu. Iliyotumia milioni 15 ikaishi miezi 10 na labda miezi 10. Jinsi bajeti inapopanda na utajiri na gharama inapoongezeka. Hivyo vyote vinaweza kuja kama uongo. Anakuambia nitakufanyia hiki, nitakufanyia, kumbe ni uongo. Binti anamdanganya kijana, anamwambia mimi bikra na nini na nini, kumbe ana watoto watatu sehemu fulani. Ile ndoa itakuja kuwa chungu milele. Ndoa iliyokuwa na watoto waliofichwa. Uzushi, ahadi. Huyu ni adui huyo. Mimi najua binti, sio kwamba nawasema watu jamani, mtu akipata shida, simtaji mtu. Akipata shida ukalazimika kutolewa kizazi kufanya nini? Kuna binti alishatolewa kizazi kwa sababu ya uvimbe. Hakumwambia mwenzake, wanaoana. Wanaanza kutegemea kuzaa watoto na kulea familia. Kijana hajui, lakini binti anamdanganya, anamwambia mimi niko safi kabisa. Wanakuja baadaye miaka 3 na ndoa isha na nini na sheria zishaingia na mali za kugawana zisha nini na nini. Anagundua kwamba hapakuwa na kizazi tangia tumbo, tangia mwanzo kisha tolewa. Hiyo ni adui kidogo huyo. Kakulia maisha. Sina maana kwamba mtu kama ana mke ambaye kizazi kimetoka basi maisha yamekufa, hapana. Tunaweza kumtumikia Mungu hata tukiwa vigutu, hata kama tuna kichwa tu peke yake na tumbo labda la kula. Lakini sio sasa uongo uliotungwa. Nani mwenye kuelewa haya? Huu msome mstari ule wa 8 anasema. Tulikuwa tunaangalia ahadi hewa za adui. Kama mbinu mojawapo, mstari wa 8 anasema hivi. Basi sasa tafadhali mpe bwana wangu mfalme wa Ashuru dhamana, nami nitakupa farasi 2000. Hizo farasi 2000 ndo ahadi hewa. Farasi 2000 maana hilo ni jeshi kubwa. Ni kama mtu leo akwambie maki farasi mpaka leo bei ya farasi haiachani na gari. Nitakupa magari 2000. Hata Bakhresa hana. Magari 2000. 2000. Sio rahisi. Nitakupa farasi 2000 ikiwa wewe kwa upande wako waweza kupandisha watu juu. Anataka kuambia bana wewe tu yani ninayo magari mengi nitakupa. Tatizo huna hata watu wa kuyaendesha. Yaani wewe una hali mbaya hata watu wa kuendesha huna. Hizo ni ahadi za uongo za kukudanganya utamani kuachana na Mungu wako ili kusudi ufuatane njia za Mungu. Huo ndio kweli. Imeandikwa kwenye Biblia. Ni kazi yangu ni kueleta katika uhalisia wa maisha yako. Leo hii akitokea Mkristo akasoma Isaya 36 kwanza hata imaliza usingizi utamkamatia katikati, uongo. Itakuwa haina maana. Lakini na kuhakikisha tunapoihubiri tunagundua kwamba ni halisi halisi inafanana na maisha yetu. Hiyo ni application. Mstari wa 9 anasema hivi: wawezaje basi kurudisha nyuma uso wa akida mmoja wa watumishi walio wadogo wa Bwana wangu na kuitumaini Misri upewe magari na farasi? Anawaambia mimi kama ingekuwa ni kutoa magari naweza kukupa 2000, sema huna watu wa kuendesha. Lakini sasa hiyo na hiyo ni tendo la kinadharia. Sio kwamba anaenda kumpa. Anasema sasa wewe una hali hiyo, huna hata watu wa kuendesha magari 2000 ambao unaweza kukupa. Wewe unatumainije magari ya Misri? Sana sana wakupa atakupa magari 50. Sisi tunaweza kukupa 200,000. Ndicho wanataka kumuonyesha kwamba na anasema hivi na anawaambia wanajeshi wangu, maakida wangu wadogo kabisa huwezi hata kuwarudisha nyuma. Kwa hiyo maana yake uwe tayari kutekwa. Naomba watu watulie.
Mstari ule wa 10 anasema hivi. Mstari wa 10 anasema, je, nimepanda mimi ili kupigana mahali hapa na kupangamiza bila shauri la Bwana? Huu ni uzushi. Huyu mtu kwanza hajawahi kumwamini Mungu. Hili ni taifa lisilo la Mungu, Ashuru. Lakini nakwambia tumekuja hapa ni Mungu katutuma bwana. Leo hii mtu anakwenda nimetoka hapa nimeenda mbinguni nilikutana na Mungu akanipa na ujumbe na Paulo akataka kunioa. Hilo ni lile jini la mwanzo. Na wahubiri wengi wengine inatoa tu mfano kwa sababu anajulikana Tanzania. Tuko hapa katika jina la Bwana. Bwana hajawahi kumtuma mtu. Lakini nakwambia tuko hapa tumetuma na Bwana kuja kukuangamiza. Huyu ni Mungu gani ambaye anapigana na Hezekia mtumishi wake wa kweli? Ni uzushi. Na hatuoni wakati wote ambapo kuna mtu ambaye alitumwa na Bwana, baadaye alikuwa anaitwa Nebukadnezar. Alitumwa na Mungu. Biblia inasema Nebukadnezar mtumishi wangu. Kitabu cha Yeremia mlango wa 26 na 27. Lakini sio huyu wa Ashuru. Hapa haikuandikwa popote pale. Tumetumwa na Bwana. Bwana ndiye aliyeniambia panda upigane na nchi hii na kuangamiza. Ngoja nikwambie hili ni mbinu mbaya sana ya kutosha ya kutisha shetani. Leo hii watu wengi kwenye makanisa wameambiwa Bwana ameniambia hivi. Mungu ameniambia, amenitabiri, amenituma nitabiri hivi, ameniambia hivi. Yani wanamzushia Mungu kama huyu. Mungu hajaongea na watu. Mungu haongei na watu kizembezembe namna hiyo. Mungu anaongea na watu kupitia katika neno lake. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania mlango wa kwanza, mstari wa kwanza mwanzoni kabisa anasema Mungu aliyenena na watu wake kwa namna nyingi, kwa njia nyingi, hatimaye amenena na wanae kwa jinsi ya mwana. Amenena na sisi kwa jinsi ya mwana. Mwana jina jingine ni neno la Mungu, ni Biblia ya Mungu. Kwa hiyo unaona ni uzushi. Tuende kwenye hoja nyingine mstari wa 10. Hoja ya 4 tunaona mbinu mbalimbali anazotumia adui. Na hata nikisema shetani sawa. Kwa sababu kila adui nyuma yake una shetani kimsingi. Hoja nyingine inasema, hoja ya 4 inasema adui atakuchosha atakuchonganisha na watu wako. Wewe kwambie adui, unasema ni adui gani? Nishasema adui wetu wa kweli ni adui wa Mungu. Ni yule anayetaka kutoa katika utumishi. Ni yule anayekurudisha nyuma. Ni yule anayekutoa katika maelekezo ya Mungu. Na anakuhakikishia adui wa hatari ni wa namna hiyo. Yule ambaye mnagombania mipaka kwa sababu wote mna ushenzi wa namna hiyo. Mmejawa na tamaa ya ardhi. Huyo sio adui. Hapo adui ni nafsi ya mtu na tumbo lake. Naongelea adui anayekutoa katika makusudi ya Mungu. Anayekuzuia kusoma neno la Mungu. Anayekuzuia kufanya kazi ya Mungu, anayekuzuia kwenda kwenye ibada, anayefanya kanisa linalohubiri maneno ya Mungu kama hili lisiongezeke. Huyo ni adui mbaya. Anaenda nyuma akaongea na watu msiende kwa yule, msiingie kwenye ile kanisa, tokeni. Na akafanya chochote hata hela akalipa watu wasiingie. Huyo ni adui wa Mungu. Na jamani, fanye uadui na wanadamu, usifanye uadui na Mungu. Sichokoze Mungu. Yaani akitokea mtu hapa akanigonga gonga vibao akafanya nini? Biblia inasema ni rahisi sana kusamehe kwa sababu mimi ni mkosefu, wakati mwingine vibao vinanistahili. Lakini anayejaribu kushindana na makusudi ya Mungu, neno la Mungu, mahubiri, kanisa, huyo mtu kwa kweli ni neema tu naweza kumuokoa kirahisi rahisi. Lakini vinginevyo yuko kwenye hali ngumu. Makusudi ya Mungu hayapingwi. Mtu anahubiri kitabu cha Ufunuo ambacho Tanzania hakijahubiriwa, wale ukihubiri wanadanganya, alafu mtu anakuambia anasema huo ni uongo. Kimuuliza uongo kwa wapi? Hajui hata kitabu kimeandikwa karibu kiko katikati au mwanzoni au mwishoni, lakini kwa sababu kisikia ni Ufunuo labda ndio cha mwisho mwisho. Pause. Kwa hiyo tunaona adui hataishia kupambana na mimi na wewe peke yetu. Atajaribu kwenda ndani, ataingia kwa watu wako, atajaribu kupambana na wewe, atajaribu kukuchonganisha na watoto wako, atakuchonganisha na mmeo na mkeo. Na hiyo ni adui mbaya.
Hivi una taarifa, hebu niambie kwamba nadanganya. Una taarifa kwamba leo hii manabii wa uongo hawa walimu wa watu wa makanisa matieje IGT hawa hawa wanachonganisha mume na mke ndani ya makanisa sana, ili kusudi wale watu wasiwe na umoja, wale sadaka za huyu kushoto wale na sadaka za huyu kulia. Kabisa. Adui atajaribu kukutenganisha au kukuchonganisha. Tusome mstari wa 11 mpaka 18 kwa haraka ili kusudi sije tuweze kumaliza. 11 mpaka 18 kwa pamoja. Kuanzia 11 sema, ndipo Eliakimu mwana wa Hilkia na Shebna na Yoa wakawaambia yule amiri, tafadhali sema na watumishi wako kwa lugha ya Kiashuri, maana tunaifahamu, wala usiseme nasi kwa lugha ya Kiyahudi masikioni mwa watu wote walio ukutani. Lakini yule amiri akawaambia, je, bwana wangu amenituma kwa bwana wako na kwako wewe niseme maneno haya? Hakunituma kwa watu hawa walio ukutani ili wale mavi yao wenyewe na kunywa mkojo wao pamoja nanyi? Kisha yule amiri akasimama akalia kwa sauti kuu kwa lugha ya Kiyahudi akisema, lisikieni neno la mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru. Mfalme asema hivi, bado ni majina yale yanajiita mfalme mkuu, majina ya Mungu haya. Mfalme asema hivi, Hezekia asiwadanganye, kwa maana hataweza kuwaokoa, wala msimwache Hezekia kuwatia moyo na kumtumaini Bwana, kwa kumtumaini Bwana akisema Bwana bila shaka atatuokoa, mji huu hautatiwa katika mkono wa mfalme wa Ashuru. Msimsikilize Hezekia, maana mfalme wa Ashuru asema hivi, fanyeni suluhu na mimi mkatoke mnijie, mkale kila mtu matunda ya mzabibu wake na matunda ya mtini wake, mkanywe kila mmoja maji ya birika yake mwenyewe, hata nije nikawachukue mpaka nchi iliyo kama nchi yenu wenyewe, nchi ya nafaka na divai, nchi ya mkate na mashamba ya mizabibu. Jihadharini asije Hezekia akawadanganya akisema Bwana atatuokoa. Je, yuko Mungu mmoja wa mataifa aliyewaokoa watu wake na mkono wa mfalme wa Ashuru? Nimesoma maneno mengi kwa pamoja, nitahubiri kwa pamoja. Kila mstari ni una ladha yake, lakini sina uongo. Hoja kubwa tunaona ni nini? Huyu amiri na jeshi lake wamemshambulia Hezekia, wako wananena na watumishi wake. Na watumishi wanasema sasa kweli haya maneno mnasema yanatisha. Lakini hebu neneni na sisi kwa lugha hiyo hiyo ya kwenu ya kigeni ya Kiashuru, ili kusudi kuna watu wengine wako pembeni wasisikie, italeta mvurugano. Yule jamaa akasema, yani si mnataka ni, akaanza kusema kwa lugha yao hao hao ili kusudi hao watu wengine wote wasikie. Anasema na ninataka waogope na nataka wale mavi yao na mkojo wao wanywe. Yaani manake na anaendelea anasema misali ya mwisho mwisho umeona. Anasema nyie watu mlioko huko mnaosikia, akaacha kuongea na hawa wajumbe. Anaanza kuongea na wote wanaosikia kusudi taarifa ifike kwa wote. Yaani ni kama anatangaza kwenye TV waziwazi kuhusu taifa lote. Anawaambia msidanganywe na Hezekia. Badala yake Bwana wangu aliyenituma. Sasa yuko anamchonganisha Hezekia. Hezekia anamwambia kwamba nitakuteka mtumikie na nini. Hawa anaanza kuwachonganisha kwa kuwapa ahadi nzuri. Anasema nitawapeleka katika nchi kama nchi yenu. Hivi mtu akudanganya anasema nakupeleka utumani pazuri, kuna utumani kuzuri. Akutoe kwenye nchi yako. Lakini leo hii mtu anakuambia ana mabinti wengi wa Tanzania anawaambia hebu tuende Uarabuni huko nchi kuna pesa za kuna utalipwa kwa dola, kazi za nyumbani Uarabuni kwa Waarabu. Ni uongo. Wakifika kule wanauawa wengine, wanabakwa, wanateswa, wanachafuliwa, wanajuta. Nimetoa mfano. Huu ni wadui. Kama angekuwa sio adui asingekupeleka huko. Anawaambia tena, anaanza kutumia lugha ya ahadi za Mungu lakini iliyopinda. Anasema nchi ya nafaka na divai. Mungu hajawahi kusema nchi ya nafaka na divai. Mungu alisema nchi ya asali na maziwa. Anaanza kutengeneza kitu kinaitwa counterfeit. Anatengeneza kitu ambacho ni bandia. Si kama tunaelewana. Ngoja kwambie adui atakuja na mbinu nyingi.
Adui anatumia kitu kinaitwa divide and rule. Divide and conquer. Gawa watu uweze kuwatawala. Gawa watu ili kusudi uweze kuwateka. Huyu anampa ahadi yake, huyu anampa ahadi yake, mnabaki hamuongei lugha hii. Leo hii adui anaingia ndani ya nyumba, anamwahidi mwanamke kazi Dodoma, anamwahidi mwanaume wapi huku, anaini nyumba inaenda sambaratika, hawatakaa wakutane tena. Ahadi. Wewe mwambie hakuna kitu mtu anaweza kukipata kwenye uso wa dunia hii. Na baraka za Mungu zikapitia kama familia iliyoungana yenye baba, mama na watoto pamoja. Kweli kabisa. Mungu hakuwa mjinga aliyetoa hivyo vitu kama ahadi. Hivi vitu vingine vinaletwa na wanadamu. Wanakuja wanakutengenezea, anakutengenezea dunia, anakutengenezea ahadi feki, anakutengenezea matumaini feki. Feki ipi inayotoa? Nafaka na divai. Tofauti na maziwa na asali. Nani anaelewa? Kuna ahadi feki ziko duniani. Kuna wanawake, msameni wasemeseme kwa sababu kwa wiki yao sio. Anaenda anaahidiwa dunia mafanikio duniani, tapewa degree mbili tatu na nini, alafu kana kwamba ndio mafanikio, alafu anakufa bila mtoto wala mume. Na kuhakikishia ni mfano wa nafaka na divai ya adui ambayo anataka kama kukopi na kudanganya ahadi ya maziwa na asali ya Mungu ambayo ilikuwa ni mji mwema, familia njema. Nani naelewa haya maneno? Kabisa. Adui anamchonganisha Hezekia na watu wake. Anasema Hezekia asiwadanganye, asifanye nini, mimi ndo nitawasaidia. Leo hii ndani ya familia jamani, hem tusikie watu wengine wanafanya kwa ujinga, kwa sababu hatujui kweli ya Mungu. Kwa sababu wakati mwingine hatujasikia sauti ya Mungu. Leo hii kuna watoto wengi kabisa wanachonganishwa. Wamama wanachonganisha watoto na baba zao. Mniamini kwamba nimehubiri kitu ambacho hakipo kipo. Tuseme. Hezekia ndo baba wa hawa watu katika roho, katika kila namna, lakini adui anaenda na wachonganisha ili kusudi aweze ku divide and rule, divide and conquer. Atenganishe na kuwatawala. Maana mmoja ni nguvu. Hem tumalizie kwa hoja fupi ya mwisho inayosema kwa hiyo tunaona hadaa za adui. Anakuhadaa, anakuambia hiki, anakuambia hiki. Tutawapeleka mpaka nchi hadi, tutawapeleka mpaka huko, tutawapa kazi. Leo hii kuna mabinti wengi wamepotelea huko nchi za mbali ya South Africa, wanaenda wanabebeshwa madawa ya kulevya. Anarudi akiwa ni teja wa asirudi kabisa. Wanachafuliwa kila kipimo cha hasara. Tukupeleka katika nchi ya ahadi ya ugeni. Jamani, tupunguze pia na tamaa za kutamani ahadi za vitu vilivyoko huko mbali. Unajua Mungu anayebariki, anayekubariki ukiwa Dar es Salaam ndio huyo anaweza kubariki ukiwa Mwanza, ukiwa Tanzania, ndio huyo anaweza kubariki ukiwa mkataa kwao kwanza ni mtumwa, mna taarifa. Kweli kabisa. Tulishawahi kuona kwenye Biblia, ngoja nimalize, kwamba sio watu wengi walioondoka kwenye mipaka ya mataifa yao waliojikuta wanafanikiwa sana huko, wanaenda kutafuta riziki huko duniani. Tuliwahi kuona. Nakumbuka kwenye kitabu cha Ruthi mlango wa kwanza. Naomi alivyoondoka na mmewe Elimelech na watoto wao wakafia huko na baba yule akafa kina Kilion na Maron, wakarudi watupu. Hebu niambie mtu aliyeenda nchi ya mbali, mwana mpotevu alienda mpaka nchi ya mbali akarudi mambo yameshakuwa mazuri. Vitu vingine havikuandikwa moja kwa moja kama sheria ya Mungu, lakini tutumie hekima na mifano ya kutosha iliyo kwenye Biblia. Hao wanawaahidi kuwapeleka nchi ya mbali na kuwapa nafaka na divai. Wakati Mungu anasema nitawapanda kwenye nchi yenu wenyewe hapa hapa Tanzania kwenu hapa, Na nitawapa badala ya kuwapa nafaka na divai, nitawapa maziwa na asali. Sasa linganisha mtu aliyepelekwa ugenini kupewa nafaka na divai na divai na aliyepandwa kwenye nchi yake mwenyewe akapewa asali na maziwa wa Mungu. Nasema sijaelewa. Na mimi mwenyewe siwezi kumwambia kwamba najua sana, lakini ni vitu vya kuwa tunakuwa macho, tuangalie watoto wetu, tuangalie watu wetu, tuwe makini na baadhi ya mambo. Hoja mwisho fupi tu. Kuanzia mstari wa 21 22 fupi tu. Kunyamaza ni jibu bora sana. Nani ananielewa? Hoja ya kunyamazia, mnyamazia adui kwa kiasi kinachowezekana. Mpaka utakapokuwa huna uwezo tena. Hata utakapofikiri kwamba uwezo umeisha wa kunyamaza, jaribu tena kwenda mbele siku nyingine ya kunyamaza. Kuna mtu ameniudhiudhi hapa katikati, amenionea tu mdogo tena. Ndugu anajiuliza akasema nimsemee kitu gani? Yaani nimekuwa na mwezi kama wanne hivi bado nafikiria, bado nimenyamaza. Mwezi wa 4. Hata leo nilikuwa nafikiria kwamba ni sasa nianze kusema. Nianze kuchukua hatua. Mpuzia adui. Anaweza kaja kufanya kitu. Nina adui mmoja alikuja akanivunjia ukuta wangu. Sikusema mpaka mwisho wa habari. Nadanganya. Sikusema. Namnyamazia. Lakini je, nimekuwa mjinga? Labda nimekuwa mjinga kwa ajili ya Bwana, lakini Bwana ndo amesema hivyo. Hem, tuone mstari ule wa 30. Hezekia ananena akiwa amevuviwa na Mungu, mstari wa 21. Yaani adui anakuja anabweka bweka. Wananyamaza. Unajua aliyeshinda baadaye ni nani baada ya wiki tatu zijazo tutagundua aliyeshinda ni huyu huyu Hezekia aliyenyamaza. Na wajumbe wake. Kelele nyingi hazishindi. Unajua ukinyamaza Bwana ataongea kwa niaba yako, ukiongea Bwana atanyamaza kwa ajili yako. Na nani ananielewa hapo? Yes. Kwa kadri inavyowezekana. Sio kwamba nakwambia kwamba mimi ndo naweza sana, hapana, na mimi najifunza. Mimi nasema katika mstari ule wa twende kwenye ile Isaya tumalize. Mstari ule wa 21 ndio tulikuwa tukihubiri. Lakini watu wakanyamaza kimya, wala hawakumjibu hata neno moja, maana ilikuwa amri ya mfalme. Hebu angalia hekima ya Hezekia. Anasema jamani, atakapokuja na wajua hawa maadui watakuja na mambwembwe nyingi na pompu nyingi na kelele nyingi na nini. Sema ninyi msikilize alafu nyamazeni. Mpaka washindwe kujua kwamba mnawaza nini. Mnyamaza mpaka mtu ashindwe kujua, adui ashindwe kujua kwamba unalenga nini. Je, anataka kunipeleka mahakamani? Mbona hasemi? Nyamazeni. Kwamba msimjibu neno ndio alikuwa amemwambia Hezekia. Mstari wa 22 na wa mwisho tuko tunafunga. Ndipo Eliakimu mwana Hilkia aliyekuwa msimamizi wa nyumba ya mfalme na Shebna mwandishi na Yoa mwana wa Asafu mwenye kuandika tarehe wakaenda kwa Hezekia nguo zao zimeraruliwa, wakamwambia Hezekia maneno ya yule. Wanamrudishia muhusika habari. Lakini huyu adui mwenye kusumbua hawajampa habari, hawajamjibu. Biblia inasema katika kitabu cha tuende katika kitabu cha Mithali, mstari mmoja maarufu sana kwa watu wanaosoma soma Biblia. Mstari wa 26, mlango wa 26, Mithali 26. Kuna sehemu mbili za kushughulika na adui inapokuja kwenye swala la kunena. Sehemu hizi mbili, mistari imepangana miwili. Moja ni wanne unasema hivi: usimjibu mpumbavu, maana adui huyu amekuja kipumbavu. Sawa sawa na upumbavu wake, usije ukafanana naye. Wewe umenifanya hivi, wewe umefanya hivi, wewe ni baba ni mbaya, wewe mama ni mchafu. Kama mimi ni mchafu wewe ni takataka. Sasa maana yake nini? Yaani ametoka kuita mchafu wewe unamuita takataka. Sasa si wote mtafanana, wote kama ni wewe umehuka. Biblia inasema usimjibu mjinga mpumbavu. Sasa na upumbavu wake nao utaonekana mjinga na mpumbavu. Lakini Biblia inaenda mbele inasema Biblia inasema kuna wakati wa kusema na wakati wa kunyamaza. Kuna wakati wa kuishi, kuna wakati wa kufa. Kila jambo na wakati wake. Kuna wakati pia unaweza kulazimika kumjibu napo haiji kirahisi. Lazima uthibitishe kwa andiko la Mungu kwamba huu ndio wakati sasa wa kujibu. Mstari wa 5 pale anasema umjibu mpumbavu sawa sana upumbavu wake asije akawa mwenye hekima machoni pake. Kuna wakati, sio mara nyingi, kama mstari wa 4 ni mkubwa kuliko wa 5. Yote maandiko na Mungu kweli. Baba wa mbinguni nakushukuru kwa ajili ya mlango wa 36.
Tulitamani sana kusikia neno hili kipindi cha nyuma, lakini hatimaye Mungu umetupa hai. Baba, tunakushukuru, endelea kutulisha. Mungu hujawahi kutupungukia. Tufundishe Mungu kusimama thabiti tunapokuwa tumefanya uadui au tumefanywa uadui. Tuonyeshe Mungu pia kunyamaza dhidi ya adui. Tunene, sio kunyamaza kwa ajili ya neno lako mfalme. Inapokuja neno lako Mungu tuliseme mpaka mwisho wa dunia. Inapokuja maadui basi tusiwape nafasi. Tukumbushe hilo Mungu, kwa maana hatuwezi jambo hili kwa ufahamu na mioyo yetu ya nyama. Lakini Kristo tunakushukuru, tunaomba baraka zako, tunaomba ulinzi wako na rehema na neema zako. Asante Yesu Kristo, ni katika jina lako tunaamini na kupokea yote. Amen.